Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Tumefurahi kuwaona mulikuwa namna gani mkimfurahikia Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mulikuwa mkimsifu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mulikuwa mkimswalia Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mulikuwa mkimtangaza Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukisikia mkisoma kasida sallu ala madini rasail Muhammad Turi mahsana almustafa hawi alfadail fi jannati alkhuldi maskana, ama sivyo? Yani hizi ni katika kasida ambazo kwamba anazosifiwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anapoambiwa sallu ala madini rasail, yani mswalieni katika ule ambao kwamba ndo asili ya barua, ndo asili ya utumi. Madin maana ndio unapotoka utumi ni Bwana Muhammad, yani utumi wote umetoka kwa Bwana Muhammad. Leo si Bwana Muhammad, basi utumi haungelikuwa, na mitume wote hakupata utumi mpaka wakamkubali Bwana Muhammad awe ni Rasulullah. Wa idha akhadha Allahu mithaqa nabina lama ataitukum min kitabi wa hikma thumma jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minuna bihi wa latansuruna. Yani Mwenyezi Mungu alitukua ahadi akaambia mitume yote atakapokuajilia mtumi kusadikisha alikuwa nayo, mumwamini, si kumwamini tu na mumtetee. Je, mmekubali? Akakubali, mitume akakubali. Kwa hiyo kaonesha kwa mtume ndio madi. Ndio tukasema jana kwa kuwa hata Nabii Adam ameumbwa kwa sababu ya mtume Muhammad Turi, yani Bwana Muhammad ndio kwa tahara mahsana, ni uzuri uliokuwa vipi? Yani hakuna kiumbe mzuri kama Bwana Muhammad. Kana hasana nasi khalqan wa khuluqa, mtume alikuwa ni mzuri kushinda watu kwa umbo na tabia. Hakuna binadamu aliyokuwa na tabia mzuri na aliyokuwa na tabia na aliyokuwa mzuri kama Bwana Muhammad. Ndio hata yule mwenye busira akasema faqa nabina fi khalqin wa fi khuluqin wala yudanu fi ilmi wala karami. Yani mtume ameshinda mitume wote, ameshinda kwa tabia, ameshinda kwa umbo, hata hawajamkaribia, hawajamfikia kutokana na elimu na ukarimu. Muhammad Tur masan al-Mustafa, bwana wetu Muhammad ni Mustafa, yani aloswafiwa. Hawi al-fadail, amekusanya fadhila zote, yani mabora yote. Mtumi ana fawadhil, ana na fadail. Ndio ile faqa nabii fi khalqin wa fi khuluqin wala yudanu fi ilmin wala karami. Ile elimu ndio katika fadail, ile karami ndio katika fawadhil. Kuna kitu chaitwa fadail na fawadhil. Yani fadail ni zile tabia mzuri, ndio zile ilmu, ndio zile ushujaa, ndio zile fadhail. Fawadhil ni zile za ukarimu, zile za kusaidia, ndio zile fawadhil. Kwa sababu moja ni katika fadhilatun na fadhila. Tena fi jannati alkhuldi maskana, yani pepo ya milele ndio maskani ya mtume. Mtume yeye ni wa pepo na tulingania sisi katika pepo. Na tumekusanyika kuwapa nasaha chache nyinyi wanawake. Nyinyi muna masulia makubwa sana, na katika masulia muna masulia ya watoto wenu. Na masulia ya watoto wenu, vipi mtawaozesha waume ama wanaume? Sayyidatuna Aisha alisema annikahu riqun falyanzur ahadukum aina yadhau karimatahu, yani ile ndoa ni kama utumwa, basi mmoja wenu aangalie yani ule mwanamke mtukufu atampa mume gani. Watoto wenu wa kike wanapokuwa kubwa wataka kuolewa, watoto wenu wa kiume wakiwa kubwa wataka kuoa. Sasa huyu mtoto wako, je, utamuozesha mwanamume mwenye sifa gani? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha atakum, pindi akiwajilia nyinyi, man tardhauna, ambao kwamba mumeridhia naye, mmetosheka naye, dinahu wa khuluquhu, dini yake na tabia yake. Nyinyi mamama na maana sisi mababa, tunapokuja mtu anataka kuoa au mtu ameleta maneno au ameleta posa anataka kuoa nyumbani kwetu, basi kabla ya kumkubalia kulingana na mafundisho ya Bwana Muhammad ya Madinu Rasail ya Muallimu Albasharia, mwalimu wa binadamu, asema yule mwanamume angalieni mwanzo, angalieni vitu viwili. Mtu akiwa mtumba ama akiwa ni anakuja kuposa kwako, anataka mke, mwambie, mwangalia mambo mawili, dinahu wa khuluquhu.
Yaani mwanzo angalia dini yake, alafu angalie tabia yake. Huyu mwanamume alokuja, dini yake vipi? Tabia yake vipi? Huyu mwanamume anatoka wapi? Yule mwanamume mpaka umjue atoka wapi, eh? Kuoa na kuolewa ni wazazi. Wazazi, ule mtu akitaka kuoa amwangalie mama huyu mtoto uko vipi, babake huyu mtoto uko vipi, kwa sababu ndoa zinadumishwa na wazazi na zinavunjwa na wazazi. Na masikitiko makubwa utaona mamama wengi wanavunja zile ndoa kwa sababu mtoto wao akileta mashtaka, badala ya kusuluhisha anaambia njoo nyumbani, si lazima, sijashinda kukupa chakula, ana kwa upande wa mtoto wake. Sasa wewe mtu amekuja kutaka mtoto kwa kuoa, mwangalie ana dini. Je, waswali huyu? Wafunga? Muulizie watu, usijibishe haraka, muulizie watu vipi dini yake. Baada ya kuangalia dini, wa khuluqahu, angalie na tabia yake. Je, tabia yake ni mzuri? Sasa mtu mjui, mtu ametoka Dar es Salaam, mtu ametoka Dodoma, mtu ametoka Babati, ametoka Arusha, Moshi. Je, tabia yake ni vipi? Lakini masikitiko makubwa utaona sisi tuangalia mwenye hela, mwenye pesa. Leo hapa mtu akaja hata akakodi gari, utaweza kodi gari kama Prado ama Pajero, akaja na gari yake hapa, akavaa suti mzuri na buti, akishuka hapa basi akiposta, huyu ana hela, kumbe ya kuazima kama hata si yake ile, kumbe hana hela za mchana na siku. Sisi badala ya kuangalia dini na kuangalia tabia, tuangalia huyu ana hela ama hana, ama sivyo? Kweli tuangalie hela, lakini mwanzo wajua Mtume akisema neno si kwa maana mwingine tusiangalie. Sio mtu ana dini, mtu ana tabia lakini hana kazi. Mtu ana dini, mtu ana tabia hana hela. Mtu ana dini, ana tabia lakini ni hoyo, hana maana. Pengine ni mraibu, pengine ni mtu ambaye kwamba ni mjeuri, pengine ni mtu ambaye kwamba dini na tabia. Mtume asema akija huyo fazawijuhu, muozesheni. Fanya nini? Muozesheni. Wa illa tafalu, kia kuozesha basi mjue takun fasadun kabir, kutakuwa na uharibifu mkubwa sana. Tuangalie wenye dini. Matatizo, wajua kumwozesha mwanamume mwenye dini ndio kujenga nyumba, na kumwozesha mwanamume asiokuwa na dini ndio kuvunja nyumba. Nyumba iweza kuvunjika kwa kukosa mwanamume mwenye dini. Sio nyumba tu kuvunjika, hata ule mtoto wako pia atavunjika. Utakuja kumwozesha mwanamume ni muhuni, ni mkora, ataanza kumpiga mtoto wako, ataanza kumharibia maisha yake, atampiga, atakuwa hajui kuongea na yeye, atakuwa na tabia mbaya. Lazima tuangalie dini na tabia. Kwa mwanamke tuambiwa tuangalie dini. Mtu atakuja kwenu, angalie mwanamke mwenye dini. Dini itapatikana vipi? Maana mtoto wenu asome dini. Kuwa na dini ni kuisoma dini. Huwezi kuwa na dini kama huisomi dini. Ujue kuswali, ujue mambo yako, ujue tohara zako. Kwa hivyo muhimu, hii ni nikah, ndoa inatokana na nyinyi. Nyinyi ndio wenye kutengeza ndoa na nyinyi ndio wenye kuharibu ndoa. Na wewe mzazi, unapoona matatizo yote ya mtoto wako na mume wako, yataka wewe na busara, uwe na akili, uzungumze vizuri, usuluhishe, uangalie namna gani utatengeza ile ndoa. Ndoa wenyewe kwambia ndoa huandikwa mbinguni. Yule ambaye kwamba aliojaliwa basi ndio ataandikwa mbinguni. Na ile ndoa pia ina mahari. Yataka utoe mahari. Mtu akija kuwa kwako mwambie akupe mahari. Na mahari yenyewe kama tulivyosema, usifanye mahari yakawa mingi mpaka mtu akashindwa, wala usifanye mahari yakawa kidogo mpaka mtu akadharau. Angalieni mahari ya kisawasawa. Na pia baada hayo na zile harusi pia tusifanye harusi za dini. Harusi kusome maulidi, harusi wanawake kwa mbali, wanaume kwa, sio kufanya harusi wanawake na wanaume wanachanganyika mahali pamoja. Mnafanya harusi mnaweka madisco, wanawake na wanaume wako pamoja. Nyinyi wanawake mtakucheza, muwe na mahali penu pa kucheza na wanaume na mahali pa. Baada yote na mitandao pia tuiangalie. Leo masikitiko, watu wanafanya ndoa alafu wanatuma katika mitandao, ama watu wanaona wanawake wako katika kucheza, wako katika kufurahikia mtumi, wamekaa kando, utaona mtu anakuja kuwapiga picha alafu anatuma katika mitandao. Ulimwengu mzima unaona mchoya kuna watu wanacheza.
Hii ndio inasababisha kuharibika dini na kutukana twarika na kuonekana watu wa twarika, mbona wafanya mambo haya? Wajua kuna watu wanatutafuta nao ni hawa mawahabi. Sasa kwa picha kama hizi wanatutukana. Kwa hivyo sisi tukiwa na harusi tuwe na dini. Wajua matatizo makubwa, sisi tukiwa na msiba tunakosa dini, sisi tukiwa na harusi tunakosa dini. Yaani katika furaha, ile furaha ikizidi basi dini tunaiweka kando, na ile huzuni ikizidi dini tunaiweka kando. Je, kivipi? Katika harusi watu watacheza waziwazi, watatangamana, watakuwa uchi, hii itakuwa ni haribu. Na katika msiba mnaanza tena mnaomboleza, mnaanza tena kutaja mema, mtu anajipiga, mtu anasema kadhaa, wengine wanakata nguo zake. Laisa minna man latama alkhudud washaqa aljuyub wadaa bidawa, sio katika sisi mtu anajipiga. Wewe umefiliwa, wewe mwanamke unajipiga makofi, haifai eh? Unakata nguo zako, unaita maumbile ya kijahilia. Na katika kitu kikubwa kwamba nimekiona hichi kitu chataka kiragibisho mwanamke anapofiliwa. Wewe unapofiliwa unakuwa na eda. Eda ni ibada na eda ni lazima, na eda yataka mambo matatu uyachunge sana: kula, kuvaa, mwili. Eda ukifiliwa na mume wako vitu vitatu: kula, kuvaa, mwili. Yaani kula, usile chakula ambacho kwamba yenye harufu mzuri. Mwili usijipake mafuta yote, mafuta mazuri yote usipake. Nguo usivae nguo ya urembo, vaa nguo ya kawaida, lakini sio kama ile eda nyingine. Wajua kuna watu wana ifrat na tafrit katika eda, kuna ifrat na tafrit. Nini maana ifrat? Ifrat ni kutupa mpaka, tafrit ni kupunguza. Yaani kuna watu wanakaa eda mpaka wanatupa mpaka, kuna watu wanapunguza ile ada ya eda. Kutupa mpaka ni vipi? Yaani kuna wengine wakiwa na eda wanaingia kwenye rumu, wanazima taa, wanafunga madirisha uko ndani tu kwenye kitanda, yeye na kitanda, kitanda naye, hata hafagii, hata hapiki, hata hatoki kwenye sitting pale sebuleni pale hatoki akazungumza na watu, hiyo sio eda. Anavaa nguo nyeupe, pengine mpaka anajinyoa kwa sababu ana eda, hiyo sio eda. Na wengine wanakaa eda lakini hawakai eda, wanakaa eda lakini hawakai eda. Mtu anafiliwa lakini anataka watu wanaume, hata anakwenda kumpa pole, anakwenda kuwasalimia, anatoka sio anaenda msibani, anaenda harusini, anatoka nje, watu wanaingia, hakuna. Wewe ukiwa na eda hufai kuonekana na wanaume. Wanafaa kukuona wewe ukiwa na eda ni wale ambao kwamba hawawezi kukuoa. Kuna wanaume hawezi kukuoa hata akataka kukuoa. Kuna mwanamume, kuna watu ambao kwamba hawafai na kuna wengine wanafaa. Basi waliosofaa ndo wanafaa kukuona, wale wasofaa kukuona ndo wanafaa, wale wasofaa kukuoa ndo wanafaa kukuona, na wale ambao kama wafaa kukuoa ndo hafai kukuona. Yaani wewe ukiwa na eda, nataka uangalie nani katika wanaume anakuona, anafaa kuona wewe. Mtoto wako au watoto wako wanaweza kukuona, watoto wako wanaweza kukuona. Huyo ndo wa kwanza. Kisha na wale waume wa watoto wako wanaweza kukuona. Kisha babu yako anaweza kukuona, Ami yako anaweza kukuona, mjombako anaweza kukuona, Ndugu yako anaweza kukuona, mtoto wa ndugu yako wa kiume kike anaweza kukuona. Hawa ndo wanafaa kukuona, lakini sio kwa huyu ndo rafiki ya mume wangu, huyu ni jirani, huyu ni mtu wa mtaani, huyu ni mzee, huyu ni shekhe, hapo hafai kukuona. Umefahamu eh? Hiyo ndo eda, na eda ni kukaa eda, na eda haina kulipa, lazima ukae nyumbani kwa miezi 4 na siku 10, hufai kutoka. Na ikiwa umewachwa pia kuna masala mengine, wakiwachwa basi wao hata hawana eda. Wengine wamewachwa wanaolewa hata hawajakaa eda. Wewe ukiwachwa, mume akikupa talaka, lazima ukae katika ada tatu, katika tohara tatu, ama akiwa upo tahara miezi 3. Yaani wewe ukiwachwa, kama unaingia ile ada yako ya mwezi ile ya hedhi mpaka iwe mara tatu, inakuwa kama miezi 3 ndio ukae. Na kama utoki basi miezi 3, na kama una mimba basi eda yako ni kumaliza kuzaa, ikiwa ya kuachwa, ikiwa ya kufiliwa. Matha mume amekufa, wewe mimba mwezi wa kwanza, Basi utakaa mpaka ifike miezi 9 ndio utakuwa eda umemaliza. Wewe umeachwa una mimba, basi hapo utakuwa utakaa mpaka uzae. Yaani mwenye mimba mpaka azae, na mwenye ada yake ya mwezi basi mpaka apate tohara tatu. Na sio kwa ada yake ya mwezi, mathalan watu wazima, unajua kishafika muda fulani mtu mzima hatoki tena na ada yake, basi anakaa miezi 3. Lakini nawaambia mkiwa na eda hamufai kuonekana na wanaume. Ukitaka kusema lakini mtoto mdogo huyo hata sharia. Ukitaka ukikosa budi basi ujifinike, alafu utazungumza naye uko chumbani na yuko, lakini sio mtu amefiliwa ati watu waingia kumpa pole. Ah, tumpa pole, hapo haifai. Na hiyo eda inasababishwa kwa mume, ima kufa ama kukuacha. Kwa hivyo ndoa ndio kitu muhimu sana. Ndoa ndio kujenga Uislamu. Ndoa ndio kujenga Uislamu. Tuangalieni vipi watoto wetu tutawaozesha waume, na waume angalia ataoa gani. Lakini mtoto wako usimfanye ni biashara. Ukamtoa mtoto wako bwana, nenda Dar es Salaam katafute mume huko, unamwambia katafute mume huko, katafute mtumba huko, katafute, hiyo haifai. Ndio hapa tukumbuka kisa kimoja tukimalizia. Bwana mmoja alikwenda siku ya mnada, akaona mnada unauzwa ng'ombe. Alipofika pale akaona ng'ombe wanauzwa kwa mnada. Tunajua mnada kila mtu anapandisha bei, eh? Huyo anasema 10,000, unasema 15,000, ule 20, ama sio hivyo? Hii 50, huyu ngapi? Sasa kuna mmoja katika kuuza ng'ombe wake akaja akasema huyu ng'ombe kima chake ni kikubwa. Jamaa akamwambia kwa nini unamuuza ghali? Akasema kwa sababu ng'ombe yuko na mimba. Mimba yake sasa ni mwezi wa 7. Na hili pia tutahadharisha mwanamke asifanye machafu akaja akapata mimba ya haramu. Itakuwa kuna faida. Hata ukamwozesha yule mwanamume itakuwa mimba ni haramu, hata kama yule mtu mimba itakuwa hajakuwa halali. Kuoa haihalalishi mimba. Alharamu la yuharimu alhalal walhalal la yuhalilu alharam. Haramu haihalalishi halali na halali haihalalishi haramu. Basi bwana alipomwona yule ng'ombe akasema huyu ana mimba miezi 7, akapata bei mzuri. Hasa mmoja katika mababa wale ambao kwamba sioelewa, mababa wengine kidogo samahani waeleweelewe, katika mafumu yake alivyoelewa, kwa kuwa bwana ng'ombe amepata bei kwa sababu ana mimba miezi 7. Kwa hivyo akachukua kipimo hicho, na mimi na binti yangu basi ningetaka bei, basi awe na mimba miezi 7 ndo atanunua, atapata bei nzuri. Baba akachukua fikra hiyo kwa chenye mimba upata bei, na nyinyi mazee chenye mimba ndio ukosa bei. Wewe ukitaka mtoto wako asipate mahari, asipate mume, basi aingie mimba ya haramu, atakosa bei. Lakini akaona akipata mimba siku hiyo, yule baba amekwenda nyumbani, ana mtoto wake wa kike. Kuna watu akasema, sisi tunataka kuja kumuoa mtoto wako, lakini mpaka wajua kuoa kuna njia zake, ya kwanza, ya pili, ya tatu, eh? Ule baba akasema karibuni. Akamwambia mke wake, mke wangu leo atakuja watu kuleta maneno, kuleta posa ya mtoto wetu. Kwa hiyo mimi nakuomba, mimi kama baba niachie mimi nizungumze, wewe usizungumze. Yule mke akamwambia haya, bismillah. Wakaja wale watu wakazungumza, wakasema tunakuja kuleta posa. Basi yule baba alipokuwa akili ni chache, akamwambia yule alikuja kuleta maneno kutaka binti yake. Binti yake hana ubaya yote. Akamwambia jamaa, binti yangu nitaozesha kwa mahari ghali sana. Wale akamuuliza sababu ya kumwozesha ghali, akamwambia kwa sababu huyu binti yangu hivi ninavyoambia yuko ndani ana mimba miezi 7 sasa. Ewe jamaa wakamwambia la haula, sisi tunataka msichana ambaye kwamba hajaolewa. Wewe tu mimba miezi 7. Wakashika ndia akaenda zao. Walipokwenda zao, yule mke wake akamwambia, baba, mbona watu wamejibisha nini? Amekataa. Sababu akataa. Yule baba akamwambia, jua alipokuja mimi niliwaambia kwa huyu mtoto wangu watoe mahari mingi kwa sababu ana mimba miezi 7. Yule mama akamwambia, la haula, wewe ushaharibu. Kwa nini ukaambia na mimba na mtoto wetu hana mimba? Akamwambia, la, wajua mimi nilikwenda siku ya mnada nikamwona ng'ombe amepata bei mzuri kwa sababu alikuwa na mimba, basi kaona na binti yangu atapata mahari mazuri kwa sababu ana mimba. Mupo au mupo?
Naam. Allahu akbar. Tumpende Mtume.
Akachukua kipimo ambao kwamba sicho. Kwa mfano wewe binti yako ndo dhahabu, lazima uhifadhi vizuri. Wajua katika kuzini mwanamume hana hasara kama mwanamke. Mwanamke ana hasara mbili.
Ana hasara kwa kuwa ule uke wake, ule wanawala wake unakatika. Ana hasara akipata mimba, itakuwa mtoto hajulikani tena, atakuwa anakuazirisha, amekuazirisha baba, amekuazirisha mama, ameazirisha nyumba. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atupe mambo ya kheri za duniani. Wasiokuwa na ume apate waume wa kheri, wasiokuwa na wake apate wake wa kheri. Mwenyezi Mungu atuongoze njia sawa, atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wallahu rasuluhu alam wala amin.